Kazi kweli kweli. Siku ya Jumanne mlipopata hayo mafuriko, Mheshimiwa Diwani alinijulisha, lakini si kunijulisha tu, kutokana na utaalamu wa teknolojia pia na kunirushia picha. Swali langu la kwanza lilikuwa, ndugu zangu Wanyamwezi, Wasukuma, Waha na Wanyakyusa wanaoishi hapa, hali zao zikoje? Akasema mpaka sasa ndugu zako wananchi wote wako salama. Nikamshukuru Mungu. Lakini kama tunavyotambua ya kwamba mwanzoni tulitangaza katika wilaya kwamba hali ya hewa wametoa mwongozo kwamba kutakuwa na athari za mvua ambazo zinaelekea kwenye El Nino, na sisi tulipaza sauti kila sehemu kwamba wale ambao wako mabondeni, lakini hata katika kulima tulitangaza tunaomba zao la tumbaku msilime mabondeni. Kwa tunaendelea kuomba Mungu kwamba mvua ziwe za wastani, lakini sisi katika kijiji chetu hiki cha Sawewe tumepata na hiyo athari ya mafuriko. Mimi kama kiongozi wenu nitakiwa nifike hapa jana, lakini juzi hiyo tukapata dharura, mkuu wa mkoa alikuwa anatutembelea kuja kutembelea miradi miwili katika wilaya yetu, kwa hiyo ikashindikana. Lakini kwa sababu dhamira ilikuwa pale pale kwamba lazima nikawaone hawa ndugu zangu, nione mazingira yakoje, lakini pia niwape pole, ili tusionane tu wakati mambo mazuri. Hata katika changamoto hii ni wajibu wangu kama kiongozi kwa niaba ya serikali kufika hapa kuongea nanyi na kuwapa pole, na nirudie tena poleni sana. Lakini mvua tuliyokuwa tunaomba sio izidi ya wastani, au sio ndugu zangu? Mungu amejibu maombi, katupa mvua ambayo imezidi kiwango mpaka mto, kwamba kumbe hapa tumejenga ni kwenye mto, napo tukakumbushwa. Lakini mara nyingi kwenye mikutano nimekuwa nikiongea kwamba uko uharibifu wa mazingira. Kipindi hicho mazingira yetu na misitu yetu, haya maji yalikuwa yanaishia wakati mwingine huko msituni, lakini huko misituni sasa hivi tumelima, tumekata miti na hata barabara tumeongeza kuchonga. Katika kuweka hiyo miundombinu, wakati mwingine tunazuia na maji, au sio? Wakati mwingine maji yaliyokuwa yanakwenda huku na kwenda huku unakuwa umeyazuia. Sasa maendeleo tunayataka ni jambo la msingi na ni maendeleo ambayo tunayasimamia kama serikali kuwaletea wananchi. Kwa hiyo ninawasihi ndugu zangu kwamba katika kipindi hiki ambacho mvua zimenyesha, la kwanza ambalo ninawaomba kwamba ndio maana tuko na bibi afya hapa, yeye ataeleza kwa kirefu zaidi, lakini mimi niwaambie kwamba mahali ambapo kunakuwa na mafuriko ya namna hii huwa tunanyemelewa na athari, tunanyemelewa na ugonjwa unaoitwa kipindupindu. Iko mikoa jirani ambacho kipindupindu kimegonga hodi.
Shinyanga, Simiyu, Geita. Lakini sisi sio miti kwamba tuko sehemu moja basi tuko hapo hapo. Sisi ni binadamu ambao tunatembea na tunatembelewa na ndugu zetu, na wengine ni wafanya biashara ambao tunazunguka, leo uko mjini, uko wapi. Ninachowaomba ni kuchukua tahadhari wakati wote za kujizuia na ugonjwa wa kipindupindu. Ndugu zangu, tuliozoea kunywa maji tu madamu ni ya kisima, ninaomba tuchemshe maji. Tuchemshe nini? Maji, ili tusije tukapata nini? Kipindupindu. Maji yaliyojaa hapa, nyie ni mashahidi kwamba vyoo vilifunikwa, tunakotupa takataka za kila namna, maji yalisambaa hapa, na ndio maana hata ukiisikia hapa tulipokaa harufu ni ile iliyochanganyikana na kila kitu. Sasa haya maji si ya watoto kuchezea. La kwanza, tuwazuie kucheza cheza humo. Haya maji si ya chakula kimedondoka chini unaokota unakula. Haya maji si ya kwamba nimeshika matope basi naenda kushika chakula. Ndugu zangu, mazingira haya ninawaomba tuimarishe usafi. Tukienda msikitini basi pawepo na maji tiririka pale mlangoni ya kunao. Tukienda kanisani, kwenye nyumba za ibada, basi pawepo na maji tiririka ya kuosha mikono.
Naitwa Salome Joseph, natokea kijiji cha Makomba. Barabara hii kama hivi inavyoonekana hapa imekatika kulingana na mvua kubwa ambayo ilinyesha usiku wa kuamkia tarehe 10, tarehe 9 tuseme kuamkia Jumanne. Athari zake ndo kama hivi, watu wanashindwa kuvuka kijiji jirani, maana hichi kijiji cha Sawewe ni kijiji ambacho unatoka Ndoba unaingia Sawewe mpaka Makomba.
Kwa jina naitwa Prince Obando, ni muuguzi kutoka zahanati ya Makazi. Hii barabara inatoka Sawewe kwenda Katani Makazi ambapo kuna kituo cha afya. Kwa hiyo adha ya hii barabara inasababisha hata wagonjwa wengi hasa wajawazito kutopita kwenye huduma kupata huduma ya afya. Ndio athari ya hii barabara, kwa sababu barabara imekatika katikati.